Lakini kabla ya kukumalizieni, walienda kwa Mtume, ikawaje? Mtume anaondoka Maka na jeshi lake, watu wameshafanya umra, na ndipo ziliposhuka zile aya nilizokusomeeni jana, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bilhaq latadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba Muhammadur Rasulullah. Aya hizi zinathibitisha ndoto ya Bwana Mtume aliyoiota ni kweli kabisa, watu wametufu. Umar akasema, ya Rasulullah, nitafanya nini mimi Mungu anisamehe dhambi zangu kwa maneno niliyoyatoa mwaka jana? Na wafuata watu nawaambia, alasna ala haq alaysa hadha rasulullah lima nu'ti daniyata fi dini, nilifanya makosa makubwa mimi kusema maneno yale. Angalia, tumetufu, tumesali, tumefanya umra, kila kitu sawa kabisa. Rasulullah wakati anaondoka anamuona mtoto wa kike anakuja mbio, analia, ya ammu, ya ammu, anamwita. Yule mtoto alikuwa mtoto wa Sayyiduna Hamza akiitwa Ammara, mtoto wa kike mdogo yatima, babake alikufa katika vita vya Uhud, yuko Makka, anamwita Mtume, usiniache, mnaondoka, ondokeni na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali ibn Abi Talib akasema, ya Rasulullah, inamchukua mimi huyu, nitamlea mimi Ammar. Limadha? Lianna abahu au abaha am ibnatu ammi, baba yake ni ammi yangu Hamza, Hamza ibn Abdul Muttalib, mimi Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa mimi aula nimlee huyu mtu wangu, nitamlea mie ya Rasulullah. Jaafar alikuwepo, akasema, la ya Rasulullah, nipe mimi, nitamlea mimi binti, lianna khalataha indi, kwa sababu halo yake huyu mtoto nimemuoa mimi, kwa hiyo atakwenda kulelewa na mama yake mdogo. Zaid ibn Haritha na yeye anamtaka yule mtoto kwenda kumlea, akamwambia ya Rasulullah, la, nipe mimi Ammara nikamlee, lianna Hamzata akhi, kwa sababu Hamza ulipounganisha kati ya Waislamu na Waislamu, Muhajirin na Ansar, Muhajirin na Muhajirin, udugu, taakhaita baini wa baina Hamza, ulinifanya mimi na Hamza ni mtu na ndugu yake, kwa hiyo mimi ndo nina haki ya kumlea Ammara. Angalia watu wanagombania kumlea yatima. Leo watu wanakimbia kumlea yatima. Wakisikia mke ana watoto mayatima, wanasema kwanza warudishe kwao, alafu ndo nikuoe. Hataki mtu kulea mtoto wa mtu mwingine. Kumbe kuna fadhila nyingi. Wenzetu walikuwa wanagombea. Ali anasema huyu ni binti wa ammi yangu. Jaafar anasema mama yake mdogo ni mke wangu. Zaid anasema ni mtoto wa ndugu yangu. Kila mmoja anasema mimi ndo na haki ya kumlea. Bwana Mtume ataamua vipi kesi hii unafikiri? Na wote ni wake hawa, Ali ibn Abi Talib, Hamza, Jaafar ibn Abi Talib ni ndugu, Ali na Jaafar ni ndugu. Zaid ibn Haritha ni mwana wa Mtume kwa kujijenga, kabla haijabadilisha alikuwa anaitwa Zaid ibn Muhammad. Kwa hiyo ikawa ni hibu Rasulillah, kipenzi cha Mtume, wote watu wake, na hakuna kesi nzito kuamua kama wote ni wako. Mtamwamulia nani hapo? Lakini mfano wa Mtume alikuwa hashindwi kuamua kesi. Alhikmatu tatafajjaru min baina janabati, hikma inaenea kila pahali. Akamwambia Jaafar, mchukue wewe, alkhalatu walida, mama mdogo au halo ni kama mama, sawa sawa na mama, wewe una haki zaidi, kamlee mtoto huyu, atalelewa na mama yake mdogo. Mtume akazitizama nyuso za wengine ambao hawakumpata yule mtoto, akaona kama hazijafurahia. Jaafar kachukua, Ali hajafurahi, Zaid hajafurahi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma alama za kutoridhika katika nyuso zao, akamwambia Ali, anta minni wa ana mink, ya Ali, usihuzunike, mimi natokana na wewe na wewe unatokana na mimi. Maanake mimi na wewe ni kama vile Harun na Musa.
Ghaira annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa tu mimi ni mtume ambaye hakuna mtume baada yangu. Kwa hiyo wewe na mimi, mimi na wewe, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Ali ibn Abi Talib maneno haya yakamfurahisha, mtoto nimemkosa, lakini mtume ni yeye na mimi ni yeye na yeye ni mimi. Maneno mazuri. Kisha zaidi akaona, mie mtoto nimemkosa, na maneno mazuri kaambiwa Ali ibn Abi Talib. Mtume akageuka kwa Zaid akamwambia, ya Zaidu, anta akhuna wa maulana, wewe ndo ndugu yetu kipenzi na maulana. Maula ni mtumwa ambaye amepata uhuru kutoka kwa bwana wake, anayependwa na bwana wake. Sasa wewe ni kipenzi chetu, ni ndugu yetu, akhuna wa maulana Zaid. Zaidi naye akaanza kufurahi, tayari mimi nishapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Jaafar akaona mimi ndo nimepata mtoto tu, naenda kulea, lakini sifa zote wamepewa wale wawili. Vipi utawaridhisha watu wote? Kuna hikma moja ya Kiarabu inasema, ridha aljamii ghayatun la tudrak, kuwaridhisha wote ni lengo lisilofikiwa. Kuwaridhisha wote ni lengo ambalo bado halijafikiwa. Hata uwe hodari kiasi gani huwezi kuwaridhisha wote, na hata uwe mwadilifu. Sayyidina Umar, si unaambiwa alivyokuwa mwadilifu? Kuna wengine walikuwa wanasema, bwana, hatujaona jitu dhalim kama hili. Allahu akbar. Umar, mke wake Ummu Kulthum bintu Ali anamwambia, toa hela, nataka halua leo, tumbo langu linatamani halwa. Umar anamwambia, ziko wapi hela za halwa? President huyo, khalifa wa Mtume, ziko wapi hela za halwa? Anasema ziko wapi? Basi chukua mkopo katika mshahara wako, angalau mwisho wa mwezi utarudisha katika baiti mali muslimin. Anasema kitakachozidi katika maisha yetu bora kiende katika baiti mali muslimin. Tumbo lake lilikuwa linatoa sauti Saidna Umar kwa sababu ya njaa. Siku nyingine yeye alikuwa akiliambia, sawiti wala tusawiti lan tadhuqi lahman hatta yashba atfalu muslimin, toa sauti wewe tumbo au usitoe, huonji nyama mpaka Waislamu watoto wao washibe. Uadilifu mpaka akijinyima baadhi ya vitu vyake. Lakini watu wengine hawakuridhika naye, wanasema ni dhalim mpaka wamemuua. Yuko msikitini anasalisha, tena wamemuua ndani ya kibla. Abu Lu'lu al-Majusi anasalisha, ametoka na kisu chake, amempiga khinjar katika tumbo lake, siti ta'anatin, mara sita katika kitovu chake, mara sita, mpaka alikuwa akipewa maziwa yanatoka katika sehemu zile kisu chichomchoma, hana uhai tena. Wakati watu wanatoka mbali wanakuja wanasema hakuna, hatujawahi kuona mwadilifu. Mpaka Abdullah ibn Abbas anasema akthiru min dhikra Umar, fanyeni wingi wa kuitaja historia ya Umar. Fa innakum idha dhakartum Umara faqad dhakartum al-adl, kwa sababu mkimtaja Umar mnautaja uadilifu. Wa idha dhakartum al-adla faqad dhakartum Allah, mkiutaja uadilifu mnamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini hakuna, lazima anaambiwa. Kuna watu wengine wanaambia mwizi, anaiba, dhalim, vitu kama hivyo vinatokea. Sasa kuwaridhisha wote ni malengo ambayo hayajawahi kufikiwa. Sasa nitataka mtu hodari wa kuweza kubalance, angalau akawaridhisha wote. Akili kidogo iwe inafanya kazi, unaweza ukafanya uchanganuzi wa mambo ukawaweka sawa, lakini uwe mkweli, sio ujanja wa kuwazibaziba watu akili na kucheza na akili zao. Mtume alikuwa na hikma, hachezi na akili za watu. Maana khatibu mmoja alikuwa mufawiq, hodari wa kuongea. Sasa alikuwa anajua watu wanampenda na wanapenda kusikiliza hotuba zake. Siku moja wakasikia yupo sehemu fulani atatoa muhadhara, akapanda juu ya kiriri akauliza, ayuha nnas atadruna madha uridu an aqula lakum alyawm, enyi watu, Mnajua leo nataka kukuambieni nini? Wakasema hatujui. Qul qul, sema tunakusikia. Na basi kama hamjui sina haja ya kuongea na watu wasiojua. Akashuka. Akasema sasa katufanyaje? Bora tungesema tunajua, tukasikiliza vitu. Akasema kesho atakuja. Siku ya pili akapanda hivi, ayuha nnas atadruna madha uridu an aqula lakum alyawm, mnajua nataka kusema nini leo? So, tunajua. Akashuka akasema basi kama mnajua basi niongee nini na watu wanaojua mimi? Mshajua tayari. Watu wakasema mmeharibu, bora nusu wangesema tunajua, nusu wakasema hatujui. Sema kesho atakuja. Ayuha nnas atadruna madha uridu an aqula lakum alyawm, mnajua leo nataka kusema nini? Nusu wakasema hatujui, nusu wakasema sisi tunajua. Akasema wanaojua na wafundishe wasiojua, mimi nakwenda zangu. Kucheza na akili za watu nao unataka kwa... Lakini mtume alikuwa hachezi na akili za, anasema ukweli. Anamwambia Ali, ya Ali, ewe Ali, anta minni wa ana mink, wewe unatoka kwangu na mimi natoka kwako. Yani mimi na wewe ni kitu kimoja, familia moja, watu wa moja. Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib, mimi Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Tena unanuna nini kama mimi ni wako? Ali akatabasamu. Zaid akamwambia anta akhuna wa maulana, we ndugu yetu, we rafiki yetu. Zaid akatabasamu. Hamza Jaafar na yeye amebaki yeye, akamwambia anta tushbihuni khalqan wa khuluqan ya Jaafar, wewe unafanana na mimi hasa tabia na maumbile yako. Jaafar na yeye akacheka. Kila mmoja akaondoka pale anaona neno aliloambiwa yeye ni zuri kuliko mwenzake. Mimi kaniambia ni ndugu yake na sahibi yake, mimi kaniambia natokana na yeye, mimi kaniambia nafanana na yeye tabia na maumbile. Nani hapo sasa aliyeambiwa maneno makubwa zaidi? Hii hikma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaondoka Rasulullah kwenda zake Madina, wakafika Madina.